Kwa jina anaitwa Rashidi Mjwanga, ni mkulima kiongozi, pia ni mtoa huduma kata Itumba. Hapa ni makundi matano ya chakula. Kuna 1, 2, 3, 4, 5. Haya ndio yanasaidia kujenga mwili, kuimarisha na kuwa na kujenga na kutupa afya sisi wakulima. Kiongozi hapa mnaweza mkaangalia ni jinsi gani tunajitahidi na tunapata kanuni za kujenga mwili ili wote tuwe na afya njema, maana taifa linahitaji watu wenye nguvu na watu wenye afya bora.
Ndugu zangu wananchi, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru pia zinaendelea kutusisitiza juu ya ulaji wa lishe bora kwa ajili ya kupata afya imara, chini ya kauli mbiu isemayo tujenge jamii yenye afya imara kwa kuzingatia lishe bora. Lishe bora ni ulaji wa vyakula vyenye virutubisho muhimu mwilini, na ukosefu wa lishe bora husababisha magonjwa kama utapiamlo na udhoofu hasa kwa watoto wadogo. Kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunakumbushwa kwamba lishe bora ni vyakula vya kawaida vinavyopatikana katika jamii zetu. Vyakula hivi viko katika makundi matano yenye wiano tofauti: vyakula aina ya nafaka, matunda, mboga mboga, maji, asali, maziwa. Vyakula hivi viko katika makundi matano. Tunatakiwa katika kila kundi kuchukua chakula kimoja kimoja katika makundi yote ili kukamilisha mlo kamili ambao ni wa lishe bora. Hivyo kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunakumbushwa kufika kwenye vituo vya afya, kuona wataalamu wa lishe wanatoa elimu, wanatoa vipeperushi ili tupatie familia zetu lishe bora, ili watoto wetu waweze kukua vizuri kimwili na kiakili, na hatimaye waje kuwa vijana weredi wenye nguvu za kufanya kazi na kuleta maendeleo kwa taifa letu. Lakini pia ndugu zangu, tunaendelea kukumbushwa kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Uviko 19 upo na unaendelea kutesa jamii na taifa na dunia kwa ujumla. Tunaendelea kukumbushwa kuchukua tahadhari ikiwa ni pamoja na kuzingatia uvaaji wa barakoa, kutakasa mikono yetu mara kwa mara, kunawa na maji tiririka. Lakini serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeleta chanjo ambayo imethibitishwa kwamba chanjo hiyo ni salama na chanjo inatolewa katika vituo vya afya. Chanjo hiyo sio lazima, ni hiari. Kwa yule ambaye utaona kuna umuhimu, basi ufike kwenye vituo vya afya. Na leo kwenye mabanda hapa wapo wataalamu wa afya wanaendelea kutoa huduma. Tufike tukapate chanjo hiyo ili tuweze kujikinga sisi wenyewe na kukinga na wenzetu wanaotuzunguka. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Lakini hapa tunayo mabanda yanaendelea kutoa elimu mbalimbali, tukajifunze masuala ya rushwa, tukatoe malalamiko kama tunaona kuna vitendo tumeviona vya watu kupokea au kutoa rushwa, ili wahusika waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini kuna mabanda ya upimaji wa malaria, mabanda ya upimaji wa ugonjwa wa ukimwi, huduma na elimu juu ya dawa za kulevya na huduma nyingine nyingi. Hivyo leo tulioko katika viwanja hivi tuna faida ya kuendelea kupata elimu kwa vitendo. Mabanda ya lishe yapo na vyakula vile katika makundi matano nilivyovitaja vipo. Kwa hiyo tuende kwenye mabanda hayo tukaendelee kupata elimu siku nzima ya leo mpaka kesho asubuhi, ili basi Mwenge wa Uhuru utakapokuwa unaondoka, yale yote na ujumbe wote uliotolewa na Mwenge wa Uhuru twende tukaufanyie kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Ndugu zangu, huo ni ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021. Ni matumaini kwamba tutakwenda kuufanyia kazi, lakini pia tutakuwa mabalozi kuutoa ujumbe huu kwa wenzetu ambao hawajafika katika viwanja hivi, ili kwa pamoja tukaufanyie kazi na kuleta maendeleo, huku tukikumbuka kwamba maendeleo ya taifa letu yataletwa na sisi wenyewe. Tunaendelea kukumbushwa kufanya kazi kwa bidii, tukiendelea kulinda amani ya nchi yetu, umoja, upendo na mshikamano. Asanteni sana na washukuru kwa kunisikiliza.